Yaani kama kuna siku ngumu duniani ni ile siku ambayo mama anamwaga binti yake akiondoka sehemu ambayo anaondoka, lakini hana uhakika kama atarudi. Ila mwanangu, kwa safari hii sina kipingamizi na wewe. Naomba mwanangu uende na uko unakoenda ukupokee vizuri. Unaenda kutafuta mizizi yako. Mwanangu, ukifika naomba usinisahau. Nimekulea kwa mapenzi mema. Usinisahau mimi mama yako mlezi. Ni mula kwamba ukimpata mama yako utampenda kama mama yako mzazi. Hilo sio shughuli yangu kwa sasa. Mimi kwa sasa nakutakia tu mema na kuwazia tu mema na ufike salama mwanangu. Kila roho yangu inaniuma sana.
Yaani mama, nadhani unajua lengo la mimi kwenda mjini. Nataka tu nikamfahamu huyo mama aliyekuwa mama yangu. Hilo tu. Lakini historia itabaki vile vile. Wewe ndo mama yangu. Umenilea mpaka umri huu. Unadhani nitaweza kumuita mtu mwingine mama? Kwamba nimekutana naye tu utu uzimani, nianze kumuita mama? Hapana. Wewe ndo thamani yangu kwangu, wewe ndo mama yangu. Japo sio mama wa damu, lakini umenilea kama mtoto wako. Siku hizi wanasema akufaaye kwa dhiki ndio rafiki wa kweli. Na unaweza ukaishi na mtu ambaye sio ni mtu baki akawa wa muhimu kuliko hata yule mtu wa damu. Kama baba alitaka mimi niuawe, unadhani kuna umuhimu wa damu hapo? Mimi nataka tu kwenda kujua chanzo nilikotoka basi, lakini nikimaliza mama nitarudi. Kwa hiyo kuwa na amani.
Mwanangu Asha, umeongea kwa mapenzi makubwa sana na umeongea kwa busara kabisa. Ni kweli unavyosema mwanangu, yule ambaye amekulia kwa mapenzi ya dhati na kwa upendo ndio mtu ambaye unamweka karibu zaidi. Lakini mwanangu, mimi sitaki kukufanya kwamba wewe lazima urudi hapa. Naomba usikilize moyo wako. Mimi niko tayari kuishi tu mwenyewe. Nitaweza, nadhani nitaweza, nitaumia, lakini mimi nachokuomba ufanye maamuzi sahihi. Sitakushurutisha labda kwamba eti uwe ukifika ukishamjua huyu ndo mama yako ndo urudi. Hapana mwanangu, fanya maamuzi wako. Wewe ni mtu mzima, fanya maamuzi yako, utaona mwenyewe wapi ni sahihi kwako. Sitakuzuia maamuzi yako, nitakuunga mkono chochote utakachoamua mwanangu. Kwa hivyo nakuomba ufike salama mwanangu.
Basi sawa mama, usiumie sana, mimi nimeshakuelewa. Maamuzi nitafanya mwenyewe huko nifikapo, nikikutana na huyo mama nitafanya maamuzi mwenyewe. Basi usibaki na huzuni, ukidhani kwamba hata nimekufa. Hapana mama, mimi hapa ni ndio nyumbani kwangu, sehemu niliyokulia, mi sijui tena sehemu nyingine. Sitaweza kwenda kuanza maisha mapya na mtu mpya mama. Kiukweli mi nataka tu nikajue hiyo historia basi, nitarudi hapa. Kwa hivyo kama ulivyokuwa umeniambia mwanzo, nikishafika mjini nitaenda kumtafuta huyo mzee uliyenielekeza huko maeneo ya Kariakoo ili aweze kunipa historia nzuri ya mama ili niweze kumpata kirahisi. Na ningeweza kwenda na Yusufu, lakini hapana, sitaki kwenda kuongozana naye. Nataka nifuate nyayo zangu peke yangu. Kwa hiyo mama, naomba ubaki salama.
Basi sawa, ni maamuzi yako tu. Huyo mzee naomba nikukumbushe tena jina, anaitwa Juma Kombo. Alishawahi kufanya kazi pale nyumbani kwenu kwa wazazi wako kama mlinzi wa mzee Halila. Kwa hivyo kwa sasa hivi nasikia anajishughulisha na kazi za sijui kazi gani kule Kariakoo za ukoo wa hiyo hiyo familia. Huyo atakupa historia nyingi zaidi.
Ah, habari yako dada, unaitwa nani? Samahani lakini kama naingilia.
Wala usijali, mimi naitwa Asha, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Oh, nashukuru sana Asha kukufahamu. Mimi naitwa Adam. Nimekuangalia muda mrefu, naona unatazama sana dirishani. Una mawazo sana. Sijui unawaza nini. Kama hutojali lakini. Unaweza ukazungumza, tukapiga story, eh? Ukapunguza mawazo kidogo. Sijui shida ni nini labda.
Aha, kumbe umeniona. Niko tu na mawazo ya hapa na pale. Huku ninakoelekea ni sehemu mpya kabisa na ni familia ambayo naenda kuiona kwa mara ya kwanza. Hivyo Nina mawazo kwamba nikifika watanipokeaje. Si unajua tena sehemu ukifika kwa mara ya kwanza hujawahi kuwaona, kwa hivyo lazima uwaze kidogo. Si unajua kiubinadamu eh? Huwezi ukawa tu na furaha sehemu ambayo hujawahi kuonana nayo. Ndio hicho tu, sina lingine.
Aha, lakini dadangu, si unajua jiji la Dar eh? Lina watu maelfu na maelfu kutoka sehemu mbalimbali za hii nchi. Hivyo hiyo familia unayoenda una uhakika nayo? Maana unaweza ukakutana na mmoja tu akakuharibia siku yako, akakuharibia moyo wako kabisa. Hivyo kuwa makini kidogo ukifika, dadangu. Sikufahamu, lakini uwe makini. Dar ni jiji ambalo unatakiwa ukae akili zako zote zimekaa sawa. Ukikaa vibaya tu unaweza ukachanganyikiwa au maisha yako yakaharibika kabisa.
Wala hata sijali kuhusu hilo. Mimi nachotaka kwenda kufata, nikikipata narudi nilikotoka. Sitahangaika na watu wa maelfu wa sijui wa wapi. Mimi sijafuata hao watu, nimefuata tu hiyo familia. Kwa hiyo usiwe na shida, usiwe na shaka. Mimi nitakuwa salama tu. Nilichokifata nikikipata basi nitarudi. Hilo jiji la Dar litajibakia hivyo kama lilivyo. Mimi sitoenda kudili na watu ambao siwajui.
Aha, nimeshajua. Huyu ndio yule binti Asha wa Omari. Sasa itabidi nimpe Omari taarifa haraka sana. Omari hatakubali hii nafsi ichanue mizizi haraka. Hatakubali Asha afanikiwe kukutana na familia yake na wampokee vizuri. Lazima nimpe taarifa mapema kabla huyu binti hajafika kupokelewa katika ukoo wao.
Sanga, nishapata taarifa za kusafiri za Asha. Sasa yuko kwenye basi na mtu ambaye mlinamfahamu. Inabidi tufanye mambo haraka kabla hajafika. Nataka akifika wamvunje moyo kabisa. Huyo mamake sijui Rehema amsahau kabisa, yaani asimkubali wala asimkumbatie kama mtoto wake. Mtoto aliyenificha miaka yote hiyo, leo hii ataweza kumpokea? Mnadhani tu hivi hivi? Amkane kabisa kama sio mtoto wake. Sasa mimi hiyo kazi nakuachia wewe. Wewe ndo mwakilishi wa ile familia, unabidi ufanye jambo haraka kabla Asha hajawasili huko nyumbani kwao. Nataka nimalize kabisa huyu binti. Aha.
Kama umeshafanya hivyo, hapa mchezo umeisha. Kila kitu niachie mimi, nitamalizia. Mimi nikiwa kama msemaji wa ile familia. Rehema hawezi kumisha chochote. Nitamshawishi Rehema amfukuze kabisa yule binti, wala asikanyage katika lile nyumba. Hey, asinye kutuletea na kutuharimia familia saisi. Kama alikataliwa na babake, nadhani sisi ndo kumkubali, labda na laana sisi tutanyuaje? Sasa kuja nifanye mawasiliano yangu faster, nifanye maandalizi ili akifika akutane na chuki ambazo hajawahi kuziona katika maisha yake. Hilo jambo niachie mimi, na sasa nakwambia rekebisha kile kitu tunajua tena, rekebisha ile issue faster. Mimi nikipiga simu moja tu kila kitu kinakuwa sawa.
Ah, mzee Sanga, unadhani mimi nitakurusha? Hapana, ilako iko tayari, we fanya mambo. Ikishatiki tu mi mzigo nakuletea, mbona mimi nishawahi kukupa kazi alafu nikaleta nonkononko au nikaleta viswahili? Mimi siko hivyo, we fanya jambo, yaani ikikamilika tu mimi mzigo mezani tayari, wala usiwe na shaka. Yule kijana yule tunayemtumiaga siku zote nampa mzigo akakuletea, yaani uko tayari, kimamla chako kiko tayari, wala usiseme kwamba ndo naenda kutafuta pesa. Hapana, kipo tayari, wewe fanya mambo. Mimi nakuamini ya mzee wangu. Mzee Sanga, usiniangushe ujue, yaani ukiniangusha tu mimi nitakuwa nimekula hasara ujue.
Wewe Omari bwana, unanisahau mimi na mimi mzee Sanga. Mimi kazi zangu sibabaishi. Mimi nimekwambia simu moja tu kila kitu kinakuwa sawa. Sasa wewe wasiwasi wako wa nini? Fanya basi kama ulivyosema, yule kijana aniletee ile issue faster. Unaniwa tena nikapate kupata cha jioni. Kwa hiyo we niache mimi nifanye jambo, mimi nitakushtua na simu. Sasa baadaye basi nitakujulisha imekuwaje. Wala usiwe na wasiwasi mimi, ni jambo haliwahi kuniharibikia hata siku moja. Kuwa na imani na mimi. Wewe tumeweza kufanya kazi mimi na wewe leo bwana. Wewe unanisahau. Ah, Omari bwana wewe. Au ushapinga pombe zako ni wana unielewi. We niamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa. First aid ni simu moja tu wala.
Haina mlolongo, yani hamna sijui kona kona, si moja tu, kila kitu kinarekebishwa huko mjini. Halafu kama nilivyokuahidi, ili jambo likifanikiwa tu, wakifanikiwa kumfukuza huyo binti, tutakufikiria kwenye urithi. Yes, unaniona mimi kwenye urithi nipo ile familia, na mimi ndo kufikiria. Kwa hiyo inabidi tushirikiane vizuri sana hili jambo liweze kwenda vizuri. Wewe na huyo kijana wako wasiliana naye vizuri, ili ampange huyo binti asiende kwanza nyumbani moja kwa moja, ili mimi simu yangu isije ikachelewa. Ukikosea tu mambo yataenda mrama, si unaniwa tena.
Unajua nini Asha? Kwa bahati nzuri nafahamiana na mzee mmoja, mzee wa ukoo anayewasiliana na hiyo familia unayoenda. Anaitwa Mzee Juma Kombo. Anaishi mitaa ya Buguruni, ila makazi yake ya kazi zake anafanyia huko Kariakoo. Hivyo naweza nikakupeleka kama hutojali.
Umesema Mzee Juma Kombo? Huyo mzee mimi ndo naye mtafuta. Nikifika Kariakoo naenda kwenye ofisi zake. Sasa wewe umejuaje kama mimi namtafuta huyo Mzee Juma? Na unajuaje kwamba naenda kwenye hiyo familia ya ukoo wake? Mbona nina wasiwasi na wewe? Wewe unanifahamu kwani? Mimi nadhani tumekutana tu kwenye basi. Mbona unamfahamu mtu ambaye namtafuta na mimi sijaongea chochote kuhusu hiyo familia? Wewe ni nani? Hebu niambie. Wewe ni nani na umejuaje? Yaani wewe unanifahamu vipi?
Asha jamani, naona ushaogopa. Kuwa na amani. We binti bado unaonekana bado mgeni mgeni, hata nyumbani kwenu mgeni. Ina maana pale kijijini hii sura hujawahi kuiona kabisa. Mimi naishi mtaa wa pili tu kutoka pale unapoishi nyie, kwa hivyo wewe nakufahamu vizuri sana. Ni vile tu nilitaka tu kuhakikisha jina, maana siku hizi watu wanafanana fanana, na ndio maana nilikuuliza jina lako nani. Ulivyonitajia ni Asha, nikajua aha, kumbe ni wewe. Kwa hiyo usiwe na shaka, mimi ni wa kwenu, wa kitaani kwenu, ni vile tu labda hatujawahi kukutana tukazungumza. Kwa hiyo usiogope, na huyo mzee Juma pia namfahamu na nitakupeleka, utafika tu salama, kwa sababu nina wasiwasi ili jiji la Dar umefika kwa mara ya kwanza usije ukaibiwa, si unajua tena. Mimi nitakufikisha unapoenda, kuwa na amani kabisa. Alafu baada ya hapo mimi nitaendelea na shughuli zangu. Sasa tumekwisha fika kwa mzee Juma Kombo, hivyo utagonga huo mlango, alafu atakaye kutoka nadhani atakuwa ni huyo mzee, sidhani kama atakuwa na mtu mwingine ndani. Na mimi nitakuwa tu hapa pembeni na kusubiri uweze kufanya mazungumzo naye.
Sawa, nashukuru sana Adam kwa kunisindikiza. Ngoja nigonge hiyo nyumba nimwone huyo mzee.
Asha, Asha Mgema,
Kwani unanifahamu?
ingia kwanza ndani binti, nitakuelekeza kila kitu kabla watu wengine wajakuona hapa nje.
Mzee Juma, nimekuja kwako ili uweze kunipeleka kwa mama yangu. Je, unafahamu anapoishi kwa sasa?
Asha binti, naomba unisikilize vizuri. Rehema sio mwanamke wa kawaida. Mama yako alibeba laana ya kizazi, na wewe unazo funguo za kuifunga zaidi hiyo laana ama kuifungua.
Laana unamaanisha nini? Mimi kilichonileta ni kumkumbatia tu mama yangu. Sasa haya mambo ya laana yanatoka sijui wapi. Na nisijui ni kwa nini unaniambia mimi. Mimi ninachohitaji nimuone tu mama yangu kwa mara ya kwanza na niweze kumkumbatia, hilo tu. Hayo mambo ya laana mimi hata siyajui, wala hata haya nihusu.
Damu ya mzee Mgema ni ya urithi. Urithi huo umefungwa kwa kisasi, na ndio maana baba yako alipokataa kukubali mtoto wa kike alivunja roho ya ukoo, na ndio maana Bi Mzuri alikuturusha.
Kwa hivyo mzee Juma, Rehema yuko wapi kwa sasa?
Rehema anaishi sehemu ambayo hata jina lake tu ni kivuli. Hivyo utakapokwenda, naomba uende kwa tahadhari, la sivyo watakula roho yako kama hamjakumbatiana.
Ameshafika, anaamini kila neno analoambiwa.
Hakikisha Juma anampeleka mlango wa kivuli, asimpeleke sehemu ambayo mama yake halisi anaishi. Tunataka kumvunja kabla hajajua ukweli.
Na kama akigundua itakuwaje? Maana macho yake yatakuwa na nguvu ya damu.
Basi hiyo damu itamwagika. Mzee Juma, kama mama yangu yupo hai, naamini nitampata. Hata kama itakuwa ni ngumu sana nikapitia milima na mabonde, Naamini nitafika. Siwezi kuendelea kuishi na hili shimo moyoni mwangu. Hivyo, naomba tu unipeleke popote pale alipo. Haijalishi anaishi kwa kivuli ama anaishi kwa halisi. Sitojali.
Asha binti, kaa ukinyua, unakimbilia kwenye moto usiounua. Na kumbuka, ukiingia katika mlango ule hautotoka kama ulivyoingia. Hivyo mimi nitakupeleka, lakini kitakachokupata ni juu yako.
Kwani kuna nini kinachoendelea? Naona unataka kuendelea kunijaza hofu moyoni mwangu. Mimi nilichokwambia nipeleke. Nitakachokutana nacho huko ni juu yangu. Sielewi ni kwa nini unaendelea kunijaza hofu. Hata kama kutakuwa kuna hofu kiasi gani, ni damu yangu, nitaibeba mwenyewe. Hivyo, tafadhali sitaki kusikia tena neno lingine la kwamba kuko hivi kuko vile. Mimi nahitaji kufika. Hilo tu.